Eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, chuo cha kiufundi cha Matili wakiwa ndio wenyeji wa kuwakaribisha zaidi ya vyuo 50 za kiufundi wakikusanyika katika uwanja wa Amtala ili kuonyesha ubunifu wao kutokana na kile wanachokisomea katika vyuo vya kiufundi humu nchini. Kati ya maonyesho waliokuwa nayo ni pamoja na kilimo, ushonaji, ufundi wa aina yake, uhandisi, upishi, ushonaji kati ya mengine mengi. Naibu mwenyekiti wa taasisi hizo katika mkoa huu ambaye pia ni mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Kaimosi Michael Musuya amesema kuwa mafunzo haya yalihusisha vyuo mbalimbali ili kupeana nafasi kwa wanafunzi kujikimu katika siku zao za baadaye.
I just want to take this time to thank all the colleges that participated. We have 55 institutions in this region in 10 counties, and all has gone well since yesterday. We have had a very peaceful time when we are here.
Akizungumza kwenye maonyesho hayo, mkurugenzi mkuu katika kaunti hii ya Bungoma Martha Wekesa ametoa wito kwa mtu yote yule kujiunga na taasisi hizi za kiufundi pasi na kujali umri wake ili aweze kujikimu katika siku zake za baadaye.
The message to the youth is that especially those ones who are just at home, it doesn't matter whether the grade they got in their Form 4 or even if they dropped out in primary, there can be something for them, a program for them to pursue and gain a skill that will enable them be empowered in future economically. They can be empowered.
Akitilia mkazo suala hilo, naibu mwenyekiti Michael Musuya amesema kuwa wazazi hawapaswi kabisa kuwashurutisha wanafunzi kupata alama za juu ili kujiunga na chuo kikuu na badala yake kuwaruhusu wanafunzi kujiunga na vyuo vya kiufundi kwa manufaa yao ya siku za baadaye.
We have a number of students who are with us who got even B, who have gotten A minus, they are with us. Some of them have completed the university and they have come back to us to get a skill. We deal with skills only.
Bulemi Bohana ambaye ndiye mgeni mheshimiwa katika maonyesho hayo ambayo yalikamilika mapema hii leo amesema kuwa serikali inamlipia kila mwanafunzi karo na kwa hivyo mzazi hapaswi kuwa na sababu ya kutomsomesha mwanafunzi kabisa.
In our budget, we have what we call capitation. We are paying fees and particular tuition fees for all our trainees in TVET institution. That is public TVET institution. Every year we pay, and we are doing this in collaboration with the KUCCPS and HELB, who identify these students and they are given the fees.
Aidha, mgeni huyo hakusita kutoa shukrani zake kwa taasisi zilizofanya vizuri katika maonyesho hayo.
Every region in the country under KATI is having these competitions. This is just one of the 5 regions that is having this competition in the country. From these regional competitions, we expect them to go to the national level, where they'll meet all of them at the national level and compete to display what they have gained from our institutions.
Baadhi ya vyuo vya kiufundi vilivyohudhuria maonyesho hayo ni pamoja na Matili, Kisiwa, Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Kaimosi kutoka eneo la Vihiga kati ya vyuo vingine vingi.
Ndivyo hali ilivyo katika uwanja huu, huku zaidi ya wanafunzi 1000 kutoka katika taasisi mbalimbali humu nchini wakiweza kufika eneo hili ili kuweza kubuni na kuzindua kile ambacho wameweza kujifunza wakiwa katika taasisi zao. Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika uwanja wa Amtala, eneo bunge la Kimilili, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Sunny Matano.